Karibu katika msimu mwingine tena wa CaNa Podcast ambao tumekuwepo kwenye misimu kadhaa ambao tumekuwa nayo. Nikukaribishe wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye vipindi vyetu hivi na tuendelee kukushukuru kwa kuendelea kuwa nasi. Lakini kabla tujaendelea, tumshukuru Mungu na kukabidhi vipindi vyetu au podcast hii mbele za Mungu. Tunakushukuru Kristo kwa ajili ya kutupa kibali na neema ya kuwepo hapa tena. Asante kwa ajili ya wasikilizaji na watazamaji wa platform hii wanaotufuatilia ulimwenguni kote. Ninaomba neema yako endelee kuwa nasi tunapoendelea kujifunza na kukua katika kusudi lako. Bwana, uendelee kujitwalia utukufu, uendelee kuinuliwa zaidi kwa viwango ulivyovipanga wewe mwenyewe. Endelea kutupa hekima na maarifa kwa yote ambayo Bwana tunayajadili ili ufalme wako ujengwe. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.
Amen.
Nikukaribishe tena kama nilivyotangulia kusema kwenye msimu wetu wa CaNa Podcast, na leo tunaendelea na podcast yetu, na nikushukuru kwa kuendelea kuwa mmoja wa watu ambao wanafuatilia podcast hii. Nikukumbushe kwamba majadiliano yetu yote ambayo yanakuwepo hapa yanasimama kwenye msingi wa Biblia. Tunaamini katika utendaji wa kibiblia, tunaamini katika ukuu na uwezo wa Mungu, tunaamini katika neno la Mungu. Ndio maana hata tunapoanza huwa tunaanza kwa kumwalika Mungu mwenyewe. Na leo tena tunaye mgeni. Tunaye mgeni. Ni kawaida yetu kuwa na watu ambao kidogo wamesogea kwenye experience, wana vitu. Kwa leo tunaye mgeni. Kabla sijakupeleka kwenye lile ambalo tunajadili leo, tuanze kumkaribisha mgeni wetu. Karibu sana mama kwenye CaNa Podcast.
Asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha. Ni fursa ya pekee. Asante sana.
Leo tunaenda kujadiliana kuhusu ni kitu kipana kidogo na ambacho sio mara nyingi kinaweza kujadiliwa, lakini tutakuwa na topic inayosema kufanikiwa katika uchumi, kufanikiwa kiuchumi katika msingi wa Biblia. Kufanikiwa kiuchumi katika msingi wa Biblia. Hicho ndio kitu ambacho tutajadili, angalia ni nini Biblia inasema kuhusiana na hiki, lakini kwa sababu tunaye mama yetu ambaye ni mtu amekuwepo kwenye imani muda mrefu, tutakuwa naye hapa kwa msimu huu. Karibu tukufahamu wewe ni nani? Mimi nakufahamu, lakini watangazaji wasikilizaji wetu wakufahamu wewe ni nani kidogo.
Amina. Amina. Asante sana Mr. Frank Tibe kwa kunikaribisha kwenye platform hii. Mimi ndugu msikilizaji, ninaitwa mchungaji na mama mchungaji Faraja Hamuli. Ni mchungaji katika kanisa letu la TAG na ni mama mchungaji kwa sababu nimeolewa na mchungaji Dr. Joel Hamuli, na mimi pamoja naye tunamtumikia Mungu pamoja na watumishi wengine tukiliongoza kanisa la TAG Kana hapa Dodoma. Naamini wasikilizaji mnafahamu Kana sio tu ile Kana ya Galilaya. Tunafurahi kwamba Kana ya Galilaya maji yalibadilishwa kuwa divai, lakini Kana ni kifupi cha maneno Capital All Nations Assembly. Na kwa neema ya Mungu pia mimi ni mkurugenzi mkuu wa idara ya wanawake watumishi wa Kristo ya kanisa la TAG, kwa kifupi WWK. Lakini kwa neema hiyo pia nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa shirikisho la makanisa ya Assemblies of God Afrika Mashariki wanawake, na kwa nafasi hiyo pia ni mwenyekiti katika shirikisho la makanisa ya Assemblies of God Afrika nzima, Commission ya wanawake. Kwa hiyo Mungu amenipa neema hiyo ya kuwa kwenye huduma. Namshukuru sana.
Tunashukuru sana mama kwa introduction hiyo. Faraja Hamuli ni nani?
Kwa maana sasa sio kwa maana ya title, kwa maana ya tukimtoa kwenye hivi vitu hapa.
Kwenye vyeo vyake. Swali zuri. Faraja Hamuli, zaidi ya kuwa ni mke wa mchungaji Joel Hamuli, pia ni mtoto wa mzee Waziri Selemani Katele ambaye anaishi yuko huko Mbagala.
Okay.
Na mama yangu alikuwa akiitwa Amina binti Juma.
Wow.
Alifahamika sana kama Mwalimu Amina Selemani. Yeye alifikwa na umauti zaidi ya miaka 25 sasa. Kwa hiyo ni mtoto niliyekulia katika familia ya Kiislamu na kwa kabila ni Mzigua.
Okay.
Wazazi wangu wote wawili ni Wazigua haswa. Kwa hiyo baada ya kuokoka ndipo niliolewa na mchungaji Joel ambaye ni mtu wa Mbeya, ni Msafwa. Na mimi ni mama wa watoto watatu.
Wow.
Nina watoto ambao ni vijana sasa. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Yada Praise. Ameolewa hivi karibuni, kwa hiyo anaitwa Mrs. Yada Praise Kige.
Wow.
Na mtoto wetu wa pili anaitwa Bright Hope, anasoma sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunataraji kwa neema ya Mungu anaweza akahitimu kwenye mahafali ya pili ya Chuo Kikuu cha UDSM mwezi Desemba, sheria. Lakini mtoto wetu wa tatu pia ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anaitwa Adonai. Yeye anasoma kozi za usanifu majengo, architecture.
Okay.
Yeah, asante.
Asante. Wakati tunaenda kwenye mada yetu, msikilizaji na mtazamaji, mama nikuulize swali. Kutokana na hii topic ambayo tunaijadili leo, naweza nikaanza kwa kuuliza, unafikiri wewe binafsi umefanikiwa kiuchumi?
Amina. Nina ujasiri wa kusema nimefanikiwa kiuchumi kwa sababu ninajua nilikotoka.
Wow.
Ninajua nilikotoka, yaani ninajua nilivyokuwa kiuchumi na ninajua mahali nilipo sasa kiuchumi. Ni vizuri pia tukafahamu ya kwamba neno uchumi ni dhana, tena ni dhana ya kitaaluma. Kuna watu wanasoma uchumi.
Ndio.
Kwa hiyo kuelewa dhana ya uchumi inajumuisha mambo gani?
Okay.
Uchumi unajumuisha shughuli za uzalishaji mali, uchumi unajumuisha umiliki wa mali, lakini uchumi unajumuisha mabadilishano ya mali, labda masuala ya biashara. Kwa hiyo tunapokuwa na dhana nzima ya kwamba kuna rasilimali na watu wanashughulika juu ya hizo rasilimali, wanafanya shughuli mbalimbali, wanazalisha mali, lakini wakishaizalisha mali wanairatibu na kuitumia mali.
Okay.
Kwa hiyo dhana nzima ya uzalishaji mali na utumiaji mali na ubadilishanaji mali ndio uchumi. Wasomi wangetoa sentensi moja ya ufafanuzi wa uchumi, lakini mimi nimetumia maelezo hayo ya kuonyesha ni mambo gani yanahusika katika uchumi na ni mfumo mpana.
Yeah. Ndio. Ndio. Kumekuwepo na nafikiri ni mtazamo kwa sisi vijana ambao tumekuwepo, tumeingia kwenye imani. Wewe ni mtu ambaye umekuwepo kwenye imani kwa muda kidogo, kwa miongo kadhaa, kwa muda wa kutosha. Kumekuwepo na kauli kwamba waliookoka si lazima sana wawe ni watu waliofanikiwa kiuchumi, kwa maana ya kifedha, kimali na vitu kama hivyo. Yaani kuwa na Yesu tu it's enough, mengine haya ni kama hayatuhusu. Na imeenda mbali zaidi, kuna watu wanatoa hata fundisho na wana quote baadhi ya maandiko kwamba ukishampokea Yesu anatosha. Tena wengine wanakuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, au mengine yatakuja. Yani it's not necessary. Unaweza ukalisemeaje ili kwa experience yako?
Ya, kwa uzoefu wangu na pia kwa kuzingatia maandiko yanavyosema, ninaweza kusema watu tuliokoka tunapaswa kuwa na uwiano unaotosha kuhusu swala hili, kwa sababu Biblia inaonyesha uwiano huo.
Okay. Okay.
Jambo la kwanza, watu tuliookoka tunahitaji kuwa na uchumi mzuri. Na naweza nikasema watu wengi waliookoka wanaposema ninapitia mambo magumu, au ninapita kwenye kipindi cha majaribu au nina changamoto. Kuna asilimia nzuri tu ukifuatilia changamoto zao zinahusika na changamoto za kiuchumi.
Uchumi. Za kiuchumi.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama mtu ameokoka lakini hana mwelekeo kiuchumi, bado anaweza asiwe na furaha inayotosha katika maisha yake ya hapa duniani.
Ndio.
Ni lazima nikiri, mafanikio ya kiuchumi hayatupeleki mbinguni.
Amen.
Lazima nikiri kwamba hata mtu akiwa maskini sana lakini ameokoka, amempokea Yesu, hatendi dhambi na anaendelea kuvumilia mpaka mwisho, atarithi ufalme wa mbinguni. Tunasoma kwenye maandiko, hatutarejea, lakini tunasoma habari za yule maskini na tajiri ambaye Yesu alitoa mfano ule, na tunaona jinsi ambavyo yule maskini alipokufa alipatwa akiwa amepumzika kifuani pa Ibrahimu.
Tajiri
Kwa hiyo umaskini wake haukumzuia kukubalika mbele za Mungu. Na ndivyo ilivyo leo.
Okay.
Lakini tunasoma kwamba huyu Mungu ambaye ndiye aliyetuokoa kuanzia mwanzo, tunasoma ni Mungu anayewabariki watu na ni Mungu anayewatajirisha watu.
Watu.
Tunaweza kurifaa alipomuita Ibrahim. Alimwambia, nitakubariki, nitalikuza jina lako, nitakufanya uwe baraka, katika Mwanzo 12 mstari wa 2.
Okay. Okay. Baraka. Sawa.
Mtu anaweza akahoji baraka ile aliyoisema Mungu ilikuwa ni ya kiroho zaidi, haikumaanisha mali za duniani.
Uchumi.
Lakini ukisoma, ukimfuatilia Ibrahim, ukisoma tu Mwanzo 13 pale mstari wa 2, maandiko yanaonyesha Ibrahimu alikuwa tajiri mwenye mali nyingi, alikuwa na mifugo mingi, alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu.
Okay. Nyingi.
Huu ni utajiri. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi ni kwamba tunapaswa kumpata Yesu, tunapaswa kuokoka, tunapaswa kwenda mbinguni, na katika uokovu wetu tunapaswa kumuona Mungu akituinua kiuchumi, akitutajirisha kama alivyomtajirisha Ibrahim.
Ibrahim.
Si imeandikwa jamani, Mithali 10 mstari wa 22 kwamba baraka za Bwana hutajirisha.
Wow.
Kwa hiyo ni sahihi kuwafundisha watu kwamba wasiweke kipaumbele kutafuta mali kama ulivyosema, ya kwamba maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, lakini mstari huo huo unatoa ahadi ya kwamba na hayo yote mtazidishiwa.
Yote mtazidishiwa.
Mstari hausemi mtapewa kidogo.
Wow.
Mstari hausemi mtapewa kwa kiasi. Mstari unasema mkiutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Hii ni Mathayo 6:33.
Wow.
Kwa hiyo watu tuliookoka tunapaswa kuwa na uwiano katika mtazamo huu.
Okay. Okay. Unaweza ukaelezea kidogo ni kama nimekupata vizuri. Umezungumzia uwiano. Natamani ufafanue kidogo uwiano kwa maana gani?
Ni ufafanue kwa maana gani? Sawa, ninakumbuka, unajua ninaposema hivi ninaogopa nisije nikaeleweka tofauti na maandiko yanavyotufundisha.
Sawa.
Kuna bwana mmoja amerekodiwa katika Injili, alimjia Yesu akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi ufalme?
Ufalme
Akaambiwa habari za zile amri 10, akasema nimekuwa nikizifanya.
zote.
Alafu Yesu akamwambia vema. Tena maandiko yanasema akampenda, akamwambia sasa kauze vyote ulivyo navyo, alafu uje unifuate.
Ulivyo navyo.
Yule bwana alikwamia hapo, aliondoka akisikitika, hakwenda kuuza alivyo navyo.
Alivyo navyo. Yeah.
Na kuanzia hapo Bwana Yesu aliongea maneno ambayo kidogo ni magumu, ndio maana ninasema ni vizuri tuwe na uwiano.
Okay.
Bwana Yesu akasema, ona itakavyokuwa ngumu kwa watu wanaotegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Mali, wow.
Tena akatoa na ule mfano, ni vigumu kuingia mbinguni, ni afadhali ngamia kupenya tundu la sindano.
Kwa tajiri. Ngamia kwenye tundu la sindano.
Sasa tunapoangalia Kufanikiwa kiuchumi, sisi tuliookoka, tunapoangalia kutajirishwa na Mungu, sisi tuliookoka ni lazima tuangalie na angalizo alilolitoa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba unaposhughulika na mali ukumbuke huwezi kuingia mbinguni kwa kutegemea mali.
Bwana Yesu. Mali, yeah.
Na unaposhughulika kuwa tajiri ukumbuke Yesu alidokeza utajiri unaweza kuwa sababu ya mtu kushindwa kuingia mbinguni.
Mbinguni.
Sasa hiyo ni ajenda nyingine kubwa.
Safi.
Lakini nafikiri mali zinakuja na changamoto zake. Nafikiri mali hapa duniani zinahitaji kuwa na uwezo wa kiroho wa kuzitawala, ambao ukikosekana kidogo mali inaweza ikamfanya mtu asimkumbuke Mungu.
Okay. Wow.
Ndio maana tunasoma ombi la Daudi. Nafikiri ni Daudi alisema, Bwana usinifanye kuwa maskini sana nikakufuru, wala nisiwe tajiri sana nikakusahau.
Maskini. Tajiri sana nikakusahau.
Kwa hiyo ndio uwiano huo, maandiko yanatupa angalizo hilo.
Okay. Okay. Kwa hiyo nashukuru sana mama. Hii ndio maana tukiwa na watu kama nyinyi tunapata experience nzuri. Kuna kwenye maandiko uliyoyasema kuna vitu viwili kama nimevisikia vizuri ambavyo Mungu akamwahidi Ibrahim ambaye nitakufanya kuwa baraka.
Sawa sawa. Kuwa baraka,
Lakini kuna vitu viwili, kuna baraka alafu kuna utajiri.
tajiri.
Sijui kwa mtazamaji au sisi ambao ni vijana sasa, ni kama kuna kitu kinaanza ambacho kinaenda kusababisha sasa haya mafanikio ya kiuchumi.
Kingine.
Unaweza ukaiwekaje kutokana na experience yako?
Ya, kwa experience na uelewa wangu wa maandiko pia ninaona kama neno baraka ni pana sana kuliko neno utajiri au mafanikio ya kiuchumi.
Okay. Mafanikio ya kiuchumi.
Ninaona kama baraka ni zaidi ya mafanikio ya kiuchumi.
Ya kiuchumi.
Na tunapoyasoma maandiko na kutafakari ile baraka ambayo Bwana alimwahidia Ibrahimu na kusema mataifa mengine yatabarikiwa katika yeye, ile baraka ni kiroho zaidi.
Okay.
Kwamba Mungu aliamua kumchagua Ibrahimu na kupitia yeye atengeneze taifa ambalo litakuwa ni taifa la Mungu, na kwamba yeye Mungu atajifunua kwa watu wa ulimwengu wote kupitia hilo taifa, na tunajua ni taifa la Israeli.
Taifa.
Lakini zaidi ya hayo tunajua kupitia hilo taifa ndipo katika uzao wa Daudi alizaliwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, ambaye kila mwenye kumwamini Yesu anasamewa dhambi, anaokoka, anarithi uzima.
Yes. Wa ulimwengu. Yeah.
Kwa hiyo baraka, neno hilo lina aspect ya kiroho, kwamba baraka kumjua Mungu, baraka kibali mbele za Mungu, baraka kusamehewa dhambi, baraka kuurithi uzima wa milele.
Okay.
Lakini baraka inaweza kutafsiriwa pia yale mambo mengine Mungu anayotupa, uponyaji. Tunaona Yesu alipokuwa katika mwili wake hapa duniani akihubiri habari za uzima na hiyo baraka, aliwaponya wagonjwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uponyaji wa kuwa na afya njema ni baraka. Lakini tunamfahamu Yesu kama mfalme wa amani pia.
Yeah.
Kuwa na Yesu akaachilia amani na utulivu katika maisha ni baraka. Lakini tunaelewa maandiko pia yanasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Biblia inataja furaha ambayo kimsingi haitokani tu na kuwa na vitu.
Yeah.
Kuwa na furaha ya kweli ni baraka. Lakini jamani, kuwa na vitu, kuwa na mali, kutajirishwa ni baraka.
Yeah. Yes. Amen.
Kwa sababu sasa kweli umepewa hiyo amani ya kiroho, lakini una njaa, hujui utakula nini. Umepewa hiyo amani ya kiroho, lakini watoto wako hawana mahali pazuri pa kukaa. Umepewa huo uzima, utarithi uzima baadaye, lakini makazi ulionayo yanahurumisha, Mungu atukuzwi. Kwa hiyo nafikiri kama nilivyosema hapo awali, baraka ni dhana pana. Na huenda hata maelezo haya niliyotoa, kuna msikilizaji anaweza akanisikiliza akasema bado hayatoshi mama, baraka ni dhana pana zaidi.
Pana zaidi.
Lakini mimi nataka kuamini baraka ni pamoja na provision, ni pamoja na kupokea upaji wa Mungu.
Oh, yeah. Wa Mungu. Mm.
Na tunaweza tukailinki vipi baraka na utajiri? Unajua ni kama kuna fundisho fulani ambalo linajaribu kuonyesha tumebarikiwa, yani imeisha, tumebarikiwa hata kama hatuna kitu tumebarikiwa.
Hata kama hatuna kitu. Labda tusome maandiko. Labda hapa sasa tunalazimika kusoma maandiko fulani.
Maandiko.
Hebu tusome kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa Kumbukumbu la Torati sura ya 8.
Sawa
Ningependa tusome ule mstari wa 18, lakini labda tukianzia nyuma kidogo tutapata muktadha wake vizuri zaidi. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 11, ni kifungu kirefu kidogo, lakini naomba nisome kwa haraka.
sawa.
Maandiko yanasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka na moto na nge na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Utajiri. Wow.
Sasa katika mistari hii tunaona ni Musa anawakumbusha wana wa Israeli agano la Mungu na wao na jinsi alivyowatoa kwenye utumwa wa Misri, na anawaonyesha kwamba huyu Mungu katika kuwapa nguvu za kupata utajiri anatuonyesha matokeo kwamba watakuwa wamejenga nyumba nzuri, watakuwa wanakula na kushiba, watakuwa makundi ya mifugo yao yameongezeka. Uchumi wa zamani zaidi ulikuwa uchumi wa kilimo na mifugo, kwa hiyo kuongezeka kwa mifugo ndio utajiri katika wakati huo. Na anasema ukumbuke ni Mungu ambaye anakupa nguvu za kupata utajiri ili alifanye imara agano.
Utajiri. Yeah, no.
Kwa hiyo kumbe katika lile agano la Mungu na Ibrahim la kumbariki, utajiri ulikuwa mle ndani.
Yeah. Mle ndani. Wow.
Ndio maana alipowatoa Misri na anawaambia muambatane nami, mzishike amri zangu, msizikengeushe. Na anawaambia mtajikuta tu mmestawi, mtajikuta mnakula na kushiba, mtajikuta mmekuwa matajiri. Msije mkafikiri mmekuwa matajiri kwa nguvu zenu, ni Mungu. Kwa hiyo mimi naona hapo ndipo tunapounganisha dhana ya kupata mali, kutajirishwa, kustawi, kufanikishwa na Mungu, kwamba Mungu ndiye chanzo cha utajiri.
Wow.
Kwa hiyo sio kweli kwamba kuambatana na Mungu ni kusaini mkataba wa kuwa maskini.
Nimeipenda.
Sio kweli. Sio kweli. Kwa sababu Mungu wetu ndio huyu tunayesoma habari zake.
Yeah, kabisa.
Anawaonya kabisa watu, mtatajirika, msije mkasahau kwamba mimi ndiye niliyowafanya kuwa matajiri.
Wow. That's powerful. That's powerful. Yani na ndugu mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema, tunachimba katika msingi wa kibiblia na kama unavyoona tunaenda deep sana. Kumekuwepo na mabadiliko sasa hivi ya kiteknolojia ambayo pia yameingia mpaka kwenye kanisa la sasa hivi. Na hii pia nafikiri inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya watu kuonyesha kwamba hivi sisi havituhusu, ni kama msingi wetu wa kupokea wokovu ule Wa mwaka 60 ndio ulikuwa sahihi, huu wa sasa hivi ni kama haupo. Kwa mfano, kuna makanisa leo hauwezi kukuta hizi screen.
Okay.
Yani kanisani ni kama kitu ambacho sio, ni mafanikio ya kiuchumi kwa kanisa kwa sababu ni vitu vya gharama, lakini huwezi kukuta hicho kitu kwa sababu wanaamini kuwepo kwa hivi vitu ni kama tunarudi nyuma, hatujaenda mbele. Sasa sijui ni upi mtazamo wako kwamba kukua kwa uchumi kwa kanisa kwa ujumla, je, kuna reflection yoyote ya mabadiliko ya kisayansi na teknolojia ndani ya kanisa na yana shida kwa kanisa kwa sasa? Kwa mfano tu kutumia projections, kuweka hizi skrini, muziki. Kuna makanisa mengine hata mziki, vyombo vya mziki, wao wanaamini toka tulivyokuwa tunatumia ngoma ile ndio ilikuwa yenyewe.
Ni dhambi.
Hii ya sasa hivi ni kama, lakini hivi imesababishwa pia na kukua kwa uchumi wa makanisa. Hii unaweza ukaisemaje kwa kifupi?
Kwa kifupi sana.
Kwa kifupi sana.
Labda niseme nakubaliana na wewe kwamba kuna mabadiliko makubwa sana kiuchumi leo. Mtazamo wangu mimi ni kwamba jamii yetu inabadilika. Jamii sio static, jamii ni dynamic.
Inabadilika. Yeah.
Kwa hiyo tunabadilika sio kiuchumi tu. Ni maeneo mengi, sekta mbalimbali katika maisha ya watu zinabadilika na namna ya kuishi inabadilika. Kwa hiyo labda ninaweza nikawapa changamoto wanaofikiri kwamba kanisa kushiriki kutumia vifaa vilivyozalishwa na maendeleo ya kiteknolojia ni kurudi nyuma kiroho. Tunaweza tukawa challenge kwa namna nyingi sana kwamba hata Bwana Yesu alipokuwepo hatusomi kwamba alikuwa anasafiri kwa ndege au kwa magari haya makubwa ya leo, lakini ni kwa sababu teknolojia ya wakati huo ilikuwa hairuhusu.
Sawa sawa.
Unasema alienda baharini akaomba chombo cha mvuvi mmoja au ndio alivuka kwa njia hiyo.
Akaomba punda.
Ehe, nataka kuamini angekuwepo leo Bwana Yesu katika mazingira ya leo, kama anahitaji kusafiri asingesema punda, lazima angetumia vyombo vya usafiri ambavyo ni vinaonekana ndivyo vinavyotumika katika wakati tulionao leo.
Ndio.
Kwa hiyo hata hao wanaofikiri kutumia hivi vitu ni dhambi, ukiwafuatilia kwenye maisha yao ya kawaida bado hawatumii vitu vya zamani, kwa sababu hivyo vitu vya zamani kwanza hata havipo.
Vya zamani. Havipo.
Umeona? Kwa hiyo tunapiga makofi wakati ule hakuna magitaa, lakini leo kuna magitaa, tunapiga magitaa. Kwa hiyo kutumia vibaya teknolojia, kutumia kwa njia zinazomkosea Mungu, hicho tujiepushe.
Okay.
Lakini kutumia teknolojia kwa namna inayomtukuza Mungu na kwa namna inayofanya kazi ya Mungu ifanikiwe zaidi na iwafikie watu wengi zaidi, hicho ni kitu sahihi, kwa sababu hata maandiko yanaonyesha kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka.
Sahihi. Yataongezeka. Wow.
Kwa hiyo binafsi nikiona maarifa yanavyoongezeka, ninasema dalili za kukaribia mwisho zinatimia.
Ndo hizi. Wow.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuongezeka kwa maarifa kulitabiriwa, lakini kutumia maarifa kwa namna inayomkosea Mungu, hiyo ndio dhambi.
Mtazamaji wetu, tupate break kidogo, maana haya madini ni mazito. Unahitaji kupata relief. Twende mapumziko kidogo, alafu tukirudi tutaangalia tena fundisho la mafanikio au fundisho la kukua kiuchumi kwenye kanisa imekaa kaaje. Cheers.
Amina.